Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tuko kwa mshauri wa Mufti Kanda ya Kati Sheikh Ismail Abdallah Daudi maarufu kama Victor, lakini pia pamoja nasi yuko Sheikh Hamisi Saidi Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mzoefu na mtu wa zamani sana katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ana historia tofauti, yaani yeye huu mwenyekiti wa Halmashauri Kuu anakuja kwa mara ya tatu. Amekwenda akakaa huko akarudi akaja, alafu akaondoka pamoja na Sheikh Abubakari wakati huo naibu mufti, wakaondoka baadaye, sasa akarudi, tuko naye. Kwa hiyo ni mzoefu ambaye tuko naye pamoja hapa, lakini pia tunaye Ustadhi Osman Hoti ambaye ni afisa katika ofisi ya Mufti wa mipango na mahusiano. Lakini pia tunaye Sheikh Madoga, huyu ni shekhe wa kata ya Bai, anatokea wilaya ya Bai katika alikuja kumsalimia mshauri wa Mufti. Lakini tunaye Riyadh hapa ambaye ni kisiki chetu, tuko naye huyu ndo mlezi, ndo anayetutunzia mzee wetu. Na mimi ni Swedi Twaibu Swedi, mratibu wa ofisi ya Mufti Tanzania, lakini ni katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa. Sasa kwa vile mgeni wetu kwa leo ambaye ni mgeni sana au zaidi ni Sheikh Hamisi Saidi Mataka. Sasa tumuombe atusalimie, na kama na mawili matatu ya kumsalimia mzee basi karibu sana. Baada ya kuwa umetuombea dua, hiyo dua tumerehemu akina Sheikh Ahmed Zuberi, akina Mufti Ahmed bin Juma, wote akina Isa Shaban Simba na wazee waliotangulia, akina wazee wote. Mwenyezi Mungu awasamee. Amina amina ya rabbal alamin. Kwa hiyo sasa kidogo msalimie mzee basi tuendelee inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tukumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tumefurahi, tumekuja hapa kumsalimia mzee wetu, mlezi wetu, mshauri wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Ismail, ambaye yeye ni mtu wa kheri na ni mtu mwenye kupenda kheri, na husemwa mtu akifanya anachokipenda huwa anakifanya vizuri na kinakuwa na ufanisi mzuri na matokeo mazuri. Sasa yeye mzee wetu Alhaji Ismail ni mtu wa kheri kabla ya kila kitu. Yeye ni mtu wa kheri, anapenda watu, anapenda kheri na anajitolea katika mambo ya kheri. Sasa hata kilipokuja hiki cheo, basi kimeongeza tu kama ni tunu kwake kwamba huyu ni mtu wa kheri anayefanya kheri wakati wote, na kupitia kwake kheri nyingi zimefanyika katika mji wa Dodoma, hata katika miji mingine. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ampe afya kunjufu na ampe hima, aendelee kusaidia Uislamu na Waislamu. Na ndio maana pia hata Mheshimiwa Mufti husema kwamba lau kama washauri mfano wa Mzee Ismail wangepatikana watatu tu, wangepatikana watatu, basi bila shaka tungekuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu wanafanya jambo wanalolipenda. Angalia mfano mdogo nitakupatia. Nimekuja Dodoma nikaambiwa kuna ofisi ya mshauri wa Mufti na nikaenda kuitembelea. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha mwamko kwamba mshauri wa Mufti anayo ofisi yake hapa. Kwa hivyo wanaotaka kumuona watamuona kupitia, na kwa maana hiyo hata Mheshimiwa Mufti anapokuja hapa anayo ofisi yake ambayo ni ofisi ya mshauri wake.
Mashaallah.
Kwa hawezi kutafuta mahala pa kukutana na wageni, tayari atakuwa na mahala pake. Hili ni jambo zuri linalopaswa kuigwa na watu, kwamba ukipewa majukumu basi jitolee na jitoe katika kuyatekeleza yale majukumu. Kwa hivyo ipende kazi unayopewa, na tunamwombea kila la kheri, na Allah atujalie sote kheri katika kuhudumia Uislamu na Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mchango wake
Mratibu ni mratibu, nimesema kwamba mratibu Alhaji Imam Swaid Tayyib Swedi, yeye ni kiongozi ambaye ana mambo maalum. Mojawapo ya mambo maalum alionayo ni kule kulijua baraza. Leo yeye ni mratibu, lakini pia ni katibu wa sekretarieti ya baraza la ulama, lakini yeye amepata kuwa naibu katibu mkuu utawala BAKWATA makao makuu. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye tayari amefika katika nafasi ya juu na baraza analijua, na ni mtendaji hodari, kwa sababu nakumbuka kuna wakati tulikuwa na dharura ya kurekebisha baadhi ya mambo na kuandaa toleo la katiba ambalo linahitajika kulingana na maelekezo yaliyotoka. Sasa wakati tunajaribu kuhangaika tunalifanyaje hili, yeye akajificha kiasi ya wiki moja, akaja akatuletea nakala katiba hii hapa
bila gharama yoyote,
bila gharama yoyote, na wale walioiangalia ile wakiwemo wanasheria sema hii haina neno, hii iko sawa sawa, na ikasaidia baraza kusonga mbele. Lakini katika mambo tunayomkumbuka, tunamkumbuka sana katika uongozi wake wa idara ya hija. Alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao walikuwa wanaijua namna kuiandaa ile hija, na hija ile ilipungua sana changamoto.
baada ya kuwa yeye anaisimamia.
Anaisimamia vizuri, na kwa sababu moja ya mambo yanayomwezesha ni kwamba ana tabia kuwa nyeupe ataiita nyeupe na nyeusi ataiita nyeusi, kubadili badili hawezi
Haki ni haki, batili.
kabisa kabisa kabisa, bila kujali. Sema nyeupe ataiita nyeupe na nyeusi ataiita nyeusi. Kwa hiyo alhamdulillah
Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu bado yuko ndani ya baraza na anaendelea kutoa mchango wake.
yupo na ni mratibu, na sasa yeye yupo kama katibu wa sekretari ya baraza la ulama. Ni nafasi kubwa kubwa, alhamdulillah, mashaallah.
Naam, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa akitoa kwa uchache sifa na kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Mshauri wa Mufti wa Tanzania mzee wetu Mzee Ismail Abdallah Daudi, lakini pia amemgusa kidogo katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Sheikh Swed Twaib. Hapa ni Dodoma na insha Allah tunaendelea na mambo yanaenda vizuri. Mimi ni Alhaji Othman Hoti kutoka ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania makao makuu Dodoma. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Mashaallah.
Bado mzee hajaongea.
Naam, ndio, alhamdulillah,
Wenzangu wote wameruka, wameniacha mimi peke yangu. Baba alifanya kazi
ndio
bila kujali
ndio ndio ndio
na imeonekana hata kwa kuona katika picha baba yangu peke yake mwili katika watu
ndio ndio.
Nifanye kama
50,000 100.
Naam.
mbona nikubali kuona.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya familia yangu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupewa heshima kubwa sana kuwa mshauri wa mufti wa Tanzania.
Mashaallah. Naam. Alhamdulillah.
Hilo jambo Wala hatukufikiria wala hatukuota kama ili heshima atapata mimi.
Kabisa kabisa, Ni kweli.
Mimi ni mtu wa kawaida tu, sio mtu mashuhuri sana.
Naam, naam, alhamdulillah.
Mimi na watu wengi nampenda sana, na mimi nawapenda watu.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah,
Wanakuja kama hivi, umeona leo tumekutana leo hapa, imekuwa jambo kubwa sana na imefanya maendeleo kubwa katika mawazo yetu.
alhamdulillah, masha alhamdulillah,
Sisi tumepanua mawazo yetu kutokana ujio wako hapa nyumbani kwangu, ni baraka kubwa sana
Allahumma amin. Naam, alhamdulillah, Allah jalie baraka.
na tutafanikiwa, nadhani tutafanikiwa sana zaidi ya hapa.
Basi, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, inshallah.
Nashukuru Mufti, nashukuru Sheikh Mataka hapa kuja kwangu hapa na Sheikh Mshedi na Mana Madonga.
Naam, naam, alhamdulillah. Naam,
Nimefurahi sana
basi alhamdulillah, sisi tumefurahi zaidi.
na heshima hiyo umenipa katika mazungumzo yako itakumbukwa sana sana maisha baada, hata baada ya maisha yangu, watoto wangu, wajukuu zangu wote wataisoma hiyo kama mimi kwa mtu wa namna gani.
Mashaallah, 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 mashaallah. Naam, alhamdulillah, yote kheri.
Na mimi nimesema tena na narudia maneno yale ulizungumza, alitamka Ahmad Zuberi pia
Naam, alhamdulillah, inshallah, Allah mrehemu,
sio?
Kweli.
Allah mrehemu, Allah mrehemu.
Kwa hiyo sina zaidi ya kusema ila tu tumpongeze mufti wetu
Alhamdulillah rabbil alamin. Basi bwana, naam,
kwamba anafanya kazi vizuri na tuko pamoja na yeye
alhamdulillah. Basi inshallah, inshallah khair, tuko pamoja, tuko pamoja inshallah, na sisi tunakuombea zaidi afya na uimara kwa hili inshallah.
na sisi wote. Amin, amin, amin,
Wewe na familia yako, Allah awape afya njema, afungulie milango ya riziki ya ziada, alhamdulillah, kwa uwezo wake inshallah.
amin, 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 amin.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم.
آمين
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
آمين آمين
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم.
آمين
Amin ya Rabb.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما
Amin.
آمين
وتفرقنا من بعد مؤيدا معصوما.
Amin.
آمين
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا
آمين آمين
Amin.
وهب لنا من لدنك رحمة
آمين
Amin.
إنك أنت الوهاب.
آمين
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Amin.
واعف
آمين
Amin.
عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم
Amin.
آمين
الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
آمين.
وسلام على المرسلين.
والسلام على المرسلين.
بعد إن شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله فيك.